Yohana alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Wote walikuwa kwenye kanisa. Wote walikuwa ni watumishi kabisa. Tena watumishi wenye viwango vikubwa. Lakini Biblia inasema Herode akajiinua, akawatenda mabaya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo akamuua. Akamkamata Yohana akamuua kwa upanga. Akamkamata Petro akamweka kwamba sawasawa ni kwamba labda umkamate kuku useme kwamba hii kuku itakapofika siku ya sikukuu nitaichinja hii kuku. Sasa mahali pa kuhifadhi kuku kina mahali pake.
Urejesho TV, habari njema kwa wote.
Urejesho TV, habari njema kwa wote.
Lakini nikwambia kwamba kama kanisa lisingetambulisha kwa Mungu, likamuita Mungu juu ya Petro katika gereza, manake Petro na yeye angeondoka, angekufa na Herode. Anakuambia niite nami nitaitika. Lazima unapomuita maana yake unajitambulisha kwamba Bwana, tazama niko hapa Magole, tazama niko kwenye madhabahu. Bwana, kitakachojiinua kwa ajili ya kuharibu huduma yangu, kitakachojiinua kwa ajili ya kuharibu biashara yangu, kitakachojiinua kwa ajili ya kuharibu uzao wangu, Bwana niko hapa na wewe ukawe pamoja nami. Unaingia kwenye kanisa alafu mtambulishi Mungu. Na wengi wanaikata tamani wale ambao hawajajitambulisha kwa Mungu, kwa sababu wanabaki wanaona watu. Sasa usipojitambulisha kwa Mungu unaona watu. Halo? Unaona mtu kabisa, mtu kabisa, mtu kama alivyo. Lakini ukijitambulisha Mungu kwamba niko hapa Bwana, kila nitakapokuwepo Bwana kuwepo pamoja nami. Kwa hiyo kila silaha na ulimi utakayejiinua, maana yake ulimi ni mtu anatoa ulimi wa kukatisha tamaa, wa kukuua, wa kukuroga. Kwa hiyo maana yake anasema hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia ikatueleza kabisa. Ukisoma hapo Mathayo 16 mstari wa 19. Anasema nimekupa funguo. Mathayo 16 mstari wa 19. Anasema nimekupa funguo. Lolote utakalolitamka duniani na mbinguni limepata kibali. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limepata kibali. Kwa nini limepata kibali? Maana yake ni kwamba ulipo duniani umemtambulisha Mungu, na Mungu anapomwita Mungu anashusha. Duniani unamtambulishaje Mungu wako? Wakati wenzako wanatambulisha miungu yao. Mtu wote akihamia Magole, ukihamia Magole, wanapigiana kwambia kuna mtu ameshakuja Magole. Mkuu wa Magole, leo tumepokea mtu mwingine hapa. Ukienda Kibeberu, leo tumepokea mtu Kibeberu hapa. Ukienda si wapi, leo tumepokea mtu hapa. Na kule wanaambiana kwanza kuna mtu amehama amekuja hapa. Sasa anapokuja, Biblia inaposema kwamba yule ambaye aliyetumikia mtumishi wangu silaha itakayejiinua kwa ajili yake wala itafanikiwa. Wewe ulijitambulisha kwa huyo mwenye silaha? Hello? Umejitambulisha? Wangapi walipohamia kanisani akasema Mungu, ulipokuja hapa kanisani akasema Mungu, sasa mimi ninajitambulisha kuwa mimi ni mtumishi katika kanisa la Urejesho. Wangapi?